Ni Kumbukumbu 6 mstari wa 6 mpaka 7. Deuteronomy 6, 6 to 7. Inasema hivi: amri hizi ninazokupa leo zitakuwa katika moyo wako, wafundishe watoto wako kwa bidii. Nena kuhusu amri hizi uketipo nyumbani na wakati unapotembea njiani, ulalapo na uamkapo. Amri hizi ninazokupa leo zitakuwa katika moyo wako, wafundishe watoto wako kwa bidii. Yaani ni jukumu la wazazi kuwafunza watoto njia ya Kikristo. Hata wakati wa Agano la Kale, Bwana anawatokea wana wa Israeli, anawaambia hizi amri ninawapa leo zitakuwa ndani ya mioyo yenu. Kanisa, tuko pamoja? Wakati hizi amri zilipokuja mara ya kwanza, zilikuja kama zimeandikwa mahali. Kwa hivyo walikuwa wanaambiwa tu, alafu wanasikia. Ikawa ya kwamba sasa hata kusomewa ni shida. Wakawa wanazibeba katika, wamefungia kitu hapa kimeandikwa amri 10 za Mungu. Ikawa sasa kabla uingie kwa mlango, walikuwa wameandika hizo amri katika mlango. Wanasoma, wanajikumbusha hizo amri ambao Musa alikuwa amepewa. Lakini Bwana akatoka na njia mpya. Akawaambia sasa nataka zitoke katika kuandikwa, ziingie ndani ya mioyo yenu. Halo? Ziingie ndani ya nini? Ya mioyo yenu. Sasa ndio maana sasa anaongea hapa, anawaambia amri ambao nawapa ziwekeni ndani ya mioyo yenu, alafu muwafundishe mpaka watoto wenu. Kwa hivyo ni jukumu la wazazi kuwalea na kuwaleta watoto wao katika njia za Kikristo.